Kule Ulaya, Netherlands hawajui kama Tanzania, Africa
Wanajua Africa. Kweli, they think it's a country.
is a country.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maswali mengi baadaye ndio yanachekesha sana, unaweza kuuliza mpaka unashangaa.
Yeah. Hebu tupe mmoja, eh?
Mfano unaweza kukuta unakutana na mtu anakwambia huko kwenu Afrika wana choo kama hiki.
Hamna bana.
Kabisa wanakuuliza kabisa. Unajua mimi nime evolve kwenye mambo ya social work in Netherlands, nakuwa kwenye clubs.
Yes, yeah.
Saa nyingine uko kwenye club. Nashukuru Mungu mimi sijai baguliwa na wazungu. Nataka nikwambie 100% mimi sijai baguliwa na wazungu. Akaniambia, "Je, unaonaje kuja kusoma Netherlands?" Nikamwambia thank you.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Ndio nikaenda nikasoma Netherlands. Mwingine anakwambia, kuna mwingine aliniambia siku moja nitakufanyia kazi upate get down, upate kazi ya kuwa dereva kule kwenye photographing, nika jumping as a kangaroo. Afu akanifuata akaniambia toa shilingi 5,000. Kipindi 5,000 ni nyingi sana. 5,000 ni nyingi sana. Akaniambia toa 5,000, leta na CV zako na kila kitu, mimi namaliza mchezo. Utakutana na matapeli, utakutana kuna wengine watakuseduce kwenye mambo ya mapenzi, kuna wengine watakuambia bana, ili ufanikiwe ingia CHOBC uweze kufanikiwa.
Kweli, yeah. Ni kweli.
Sasa vitu kama hivyo nimevikuta na mimi huwa I'm not interested kwa sababu I know I'm always fighter.
Ni kweli, yeah. Ni kweli. Yes. Hello everybody, karibu katika The Safari Podcast. It's another beautiful day and today we are joined by another legendary tour guide. Mimi namuita Mr. Puppet, ndo tulivyomjua na alivyokuwa famous, lakini atajiintroduce na kutuambia about himself na experience zake za maisha yake aliyokuwa anaishi Ulaya na kurudi Tanzania sasa hivi na mafanikio na changamoto zikoje. Brother, karibu.
Asante sana, mambo yanaenda vizuri kabisa, salama kabisa.
Mambo yanaendaje bwana? Salama kabisa. Sasa Mr. Puppet, nataka turudi mwanzo. Wewe uliingiaje kwenye utalii? Ulifikaje mpaka ukaja ukasoma hapa chuo kwa Izoba? Ilikuwaje hiyo story?
Ni Mr. Vezeto Izoba alikuwa na mke wake walikuja kwenye exhibition ya ilikuwa ya filamu ya Serengeti. Kwa mimi nilipata chance ya kuonyesha puppetry, kwa hiyo nilikuwa naongea puppetry wakiongea kuhusu mambo ya mazingira na wanyama mwingine ni poachers na mwingine sio poachers.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa inachekesha, lakini in a broken way. English yangu ilikuwa kipindi hiyo ni broken, maana walikuwa ni wazungu wengi, kwa hiyo huwezi ongea nao Kiswahili.
Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo ndipo mwenye chuo akapenda, baadaye akani sponsor na ndipo nilipoanza kwenda chuoni sasa. Maana nilikuwa sina ndoto ya kwenda chuoni, nilikuwa na ndoto tu ya kupambana na ujumbe wangu kwa kijiji kwa kijiji, mjini kwa mji, shule kwa mashule, museum kwa museum.
Sawa. Wow. Wow.
Kwa hiyo nikapata sponsorship, na sponsorship walionipatia kwanza, akaniambia kwanza urekebishe Kiingereza chako, na ndipo nilipopata key moja kwa moja nikaja ndo nikajikuta nilivyoingia kwenye Kiingereza nikakutana na marafiki, kwa sababu I can tell you in life you can decide either you can be a solitary, you can be a social, you can be a selected, it depend on you.
A social?
But mimi ni social, nikawa nimeweza kuweka urafiki mzuri na wanafunzi na kila mmoja akawa anaongea na target, nikasema wow, I love to do this job. Nikamwambia teacher, naweza nikabadilisha syllabus out of the spoken English, I can join the tourism to studying guide.
Wow.
Akaniambia of course, I like you, continue. Nika jumping on it.
Wow.
Na nilipoingia kwenye kazi na ndio nilipomaliza kusoma nikarudi sasa, nikasema nimesoma jambo hili, je, natakiwa nilifanyie kazi.
Wow.
Nikaanza kuingia tena street. Ndio watu wa kwanza kugundua Discovering Arusha, ambao kugundua hizi activities zinazofanyika leo unaziona, kila mtu anakuambia city tour, mtu anakuambia Lake Duluti, mtu anakuambia waterfalls, mtu anakuambia local marketing.
Wow.
Ni sisi tulio discover, ikiwepo Victor Izoba. Tulikutana na mzungu mmoja anaitwa Mr. Yani, alituuliza maswali mawili. You guys stay on two line, one line here and second line here. You need money, you need experience. Ukisema I need money, you stay this side. You need experience, you stay this side. Wale waliotaka money walifukuzwa, wasiotaka experience na kina Victor tulibaki kwenye experience.
Nice.
Tukabeba mawe kujenga Via Via hoteli.
Acha.
Na huko tukijenga Via Via hoteli ndio tukawa tunaendelea kujiendeleza, kudiscover vitu mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tunamletea yani information, tumepata sehemu ya kivutio. Kwa hiyo nikawa najijenga kwenye ile mfumo sasa. Nikajikuta baadaye nimetengeneza itinerary mwenyewe za kudiscover his walking safari.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa sidili kukimbilia kwanza Serengeti wala Kilimanjaro. Na dili kwanza na hizi activities ambazo tumezidiscover sisi hapa hapa mjini
Za hapa hapa mjini. Wow. Kwa hiyo ulianza kuwa kama resident guide wa pale Via Via.
Via Via.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya zile tour za hapa, sijui Sapuk wapi.
Zote hizo maporomoko ya maji, City Tour, Lake Duluti.
Wow. Yes.
Haya, tukaanza kuwafuata wa culture tourism ambayo ilianzishwa na kipindi hicho, wameanza Longido, Mtombo, tunawapeleka wazungu kwenda kupanda mlima Longido, Mtombo culture tourism. Tukifika magaidi kule wa juu, tunaanza kuwafundisha sasa, mgeni akija mpeleke hivi, mpeleke hivi, mpeleke hivi. Hasa wazo ukikosea hapa, mgeni atadai hela yake, kwa hiyo itakuwa imetuchafulia jina.
Wow. Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo unalinda kazi, mgeni anafurahi kitu ulichokiuza, anachokipokea ni mgeni tofauti.
Kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwamba kuwe kuna cooperation with local guides na local people, kwa sababu mgeni unaambia tunaenda coffee tour au tunaenda kuangalia kitu fulani, lazima akikute vile vile kama ulivyomuuzia.
Exactly. Exactly. Kwa hiyo kama unachokiuza alafu unaenda nacho alafu unamkabidhi mtu ambazo akijui, imekula kwako. Kwa hiyo inabidi unaenda jinsi ulivyoenda, ukifika pale mnaenda hivyo hivyo. Na ndio hivyo nilivyoanza kujikuta nimeanza kuwa growing in this industry to become even more, more, more top.
Wow. Wow. Kwa hiyo baada ya Via Via kuna sehemu nyingine tena ulienda kufanya kazi au ilikuwa ni pale pale Via Via?
Kwa sababu ya utafutaji wa maisha, mimi nimebase kwenye vitu viwili katika maisha yangu. Kwanza, cha kwanza ni kama agano. Mimi niliapa si, katika maisha nimeteseka sana katika mateso mbalimbali katika utafutaji. Katika maisha utakutana na watu wazuri, utakutana na watu wabaya. Kila mmoja atakuingizia mawazo, idea zake kwenye akili, utachagua yapi mazuri kwako. Yale yalikuwa mazuri nini nilijenga kama agano kwangu. Yale yalikuwa mabaya yalikuwa ni kwa kufundisha wenye mabaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilisema katika maisha yangu, katika mafanikio yangu ya kazi yangu, nitasaidia na wengine.
Wow.
Kwa hiyo mtu alipokuwa kwenye difficult moment, akini encourage in two ways. Kwanza nitam encouraging ni spirituality, kwenye mambo ya kiroho, nitamu encourage kwenye vision yake, kwenye ndoto yake iwe successful.
Sawa sawa.
Naona bila kumcharge kitu chochote. Alafu ndio furaha yangu namwambia thanks the Lord God is the one who provide you, not me.
Very true. True, true.
Kwa hiyo mimi nikawa naondoka naenda sehemu mbalimbali nafanya kazi za kujitolea, na ndipo nilisafiri kwenda mpaka Iringa kwa kujitolea, nikafanya kazi kwenye shule kujitolea, ujenzi, maintenance, repairing, nikawa kwenye youth camp, kwenye mambo ya spirituality camps.
Wow. Nice. Wow.
Kwa hiyo nikawa najitolea, baadaye nikasema it's enough, I have to come back again home. Nikarudi tena Arusha, nikaendelea na kazi yangu.
Wow, ya tour guide sasa.
Nikarudi sasa nikawa sasa guide moja kwa moja, sasa ndio nikaanza kukimbizana porini.
Ah, okay. Na katika umerudi, you have lived such a long life. Umeenda Iringa, umerudi. Ah, hakukuwa na changamoto tena kurudi ndani ya game na kujulikana kwamba ise bana mtu fulani yupo, tukihitaji kitu fulani mcheki, ilikuwaje?
Kwa kipindi hiyo nimerudi, utalii ulikuwa bado hujakuwa, utalii ulikuwa bado competition ni kubwa sana, na ndani ya utalii ni kama kuna siku nimeongea hapa nikasema kuna vitu vingi utakutana kwenye maisha yao, utakutana na matapeli, utakutana kuna wengine watakuseduce kwenye mambo ya mapenzi, kuna wengine watakuambia bana, ili ufanikiwe ingia CHOBC uweze kufanikiwa.
Kweli, yeah. Ni kweli, ni kweli, yeah.
Sasa vitu kama hivyo nimevikuta, na mimi huwa I'm not interested kwa sababu I know I'm always fighter.
Ni kweli. Yes.
Kuna neno moja wakati nikiwa chuoni kwa Professional Tour Guide School, katika debate niliwekaga the more you chakarika ring the more life will become successful, kwa sababu tulikuwa tunasema na sisi tutafute neno ambalo litakuwa encourage kwa wetu.
Ni kweli, eh.
Kwa hiyo mimi nikaput the more you chakarika ring,
Chakarika ring. Kwamba kimbizana.
yani kimbizana, yani ukichacharika kwenye maisha utakuwa na mafanikio.
Very true.
Kwa hiyo nikasema mimi vitu kama sita. Kwa hiyo marafiki nilikuwa nao wakawa na split kwa sababu wameshakuwa success, wamepata kazi. Kuna wengine wanaenda kuomba kazi, anakuambia ise, kuliko nikupe kazi hii lazima uje ulime shamba. Wengine walikuwa wananiambia njoo chungu, njoo katia ng'ombe zetu majani. Nimezikuta hizo. Mwingine ananiambia nidekie nyumba. Yote nimepitia nani. Afu uzuri nashukuru Mungu huwa ni mtu ambayo na kifua cha kubeba, yani siwezi nikakuchukia. Yani mimi am smiley.
Yes, you're always peaceful, positive.
Nika smile tu. Mwingine anakuambia bana, njoo nisaidie kazi fulani, ukiongea masuala ya kazi anabadilika.
Attach.
Mwingine anakuambia, kuna mwingine aliniambia siku moja nitakufanyia kazi upate get down, upate kazi ya kuwa dereva kule kwenye photographing, nika jumping as a kangaroo. Afu akanifuata akaniambia toa shilingi 5,000. Kipindi 5,000 ni nyingi sana. 5,000 ni nyingi sana. Akaniambia toa 5,000, leta na CV zako na kila kitu, mimi namaliza mchezo, unapata kazi. Nikutana na tapeli. Kwa sababu ni mtu namjua, ni mtu nimezoeana naye shosho kama vile unaona.
Wewe ukajua anakusaidia kwa sababu ndugu yangu huyu.
Ni ndugu yangu mimi, kwa hiyo nikamkabidhi ile CV na 5,000.
Kwa hiyo ukampa na 5,000.
5,000 kipindi hiyo ni nyingi, nimetafuta kwa shida, maana najua ugumu wa hela.
Ni kweli mkuu.
Kwa hiyo nasubiria matokeo, ilikuwa ni 2002 sasa. Subiria subiria na wewe. Subiria subiria na wewe.
Tangu siku hiyo nikaanza kujifunza kwamba huku dunia kwenye hii industry utakutana na matapeli. Kuna mahali nilikuwa nikienda kuomba, mtu mwingine anaanza, unajua unakutana na mambo mengi sana. Nimefanya kazi paka counter za bar, nikitafuta hela, unakutana unakutana mtu anakuambia kakangu ni guide, anaanza kuambia if you are interested me to come close to my brother and help you and support you to have a job as a porter for the mountain, come relationship with me.
Acha bana. Hamna bana.
Kipindi hiyo nilikuwa naambia no, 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 I'm not interested, I'm not part of that. So nilikuwa na escaping. No.
Kwa sababu hiyo changamoto hata wanafunzi hapa walikuwa wanakutana nao, walikuwa wanasema bana, teacher, tunaenda kwenye interview wanatutongoza, wanatufanya hivi na hivi. Tunaambia hivyo vitu mnatakiwa mvikatae, kwa sababu ukishaji expose kwamba mimi ni mtu ambaye niko hivi, watu nao wanaambiana kwamba yule bana yuko hivi.
Anaambia
Kwa hiyo inavunja. Umesema wachawi, je, ushaikutana na wachawi? Unaambia sasa Puppet kapulize kidogo.
Sasa kwa wachawi mnakuta mnakaa kijiweni.
Ehe.
Yaani mambo mengi ukitaka kujua, unajua mfumo tuliojijengea sisi Tanzania, tunaambiwa bana, any kind of deal you have to go to kijiweni.
True.
Hey, either you want to have a deal of something, you have to know what kind of people they have that deal.
Very.
Sasa kipindi hiyo, kwa sababu utalii ulikuwa sio mkubwa sana kama sasa hivi unavyoona, kipindi hiyo ulikuwa tunaendesha ma 2H na ma Land Rover. Sasa hivi kuna mpaka machobundi, kuna magari kwa tofauti tofauti, yaani sema gari ndio kutoka macho ya panzi kwenda macho bundi.
Kweli kutoka macho panzi mpaka macho bundi. Ehe.
Kwa hiyo ulikuwa ukienda kijiweni, mnapokaa kijiweni, mnapozungumza na wenzako, kwa hiyo mwingine anakuambia ese, unajua kazi ni ngumu sana kupata ndugu yangu. Mimi mwenyewe napambana, lakini mimi sasa hivi najiongeza kwa sababu naona neno fulani wanatumia siku hizi, na hilo neno watu wanatakiwa wajifunze. Mtu anakuambia Mungu amekwambia ujisaidie na yeye atakusaidia. Sasa akishakupiga hiyo philosophy ya namna hiyo, kwa hiyo naona unaingia kwa nasema kwa natakiwa nijisaidie na Mungu atanisaidia. Kwa ana use target yako ulionaye, anakuhamisha kwenye target nyingine ya faith which is a fake faith.
Najisaidiaje sasa?
Kwa hiyo mimi nikawa namwambia nitajisaidiaje? Anakwambia ah, njoo nikupeleke mahali mzee Ngarenaro ukaingie mzee, mambo yakakae sawa, ukirudi unapata kazi wewe. Sasa najiuliza, kwa hiyo yule mtu naye asiende kufanya kazi, mbona naye asiende kutafuta kama mimi?
Kweli kama ni rahisi hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kama ni rahisi, mbona naye asipate kazi kama yuko kijiweni kama mimi? Kwa hiyo nikajikuta kwamba vijiwe vingi, watu wengi wanaongea vitu vingi. Kwa hiyo nikawa naandika rekodi kwenye maisha yangu kwamba I can meet these two things.
Wow.
Hata kwenye mpaka sasa hivi nakutanaga na wengine wananiambia, wewe Mdachi umekaa kwenye utalii miaka mingi, wenzako wana makuruza, wewe una kuruza. Naambia ni zawadi yao, it's not mine.
Ni kweli, sio kwamba mimi ndo nimepanga, ni Mungu huyo.
Hey, unaona, kwa hiyo mtu anakwambia njoo tuingie showbiz hapa tuweke mambo sawa.
Nice.
Naambia no, with my faith, for God's sake, I won't do that.
No. I won't do that.
I won't do that.
Sasa nimependa hapo umesema kwamba jamaa wanakuita Mdachi. Nataka utuelezee story yako sasa, to fast forward kidogo. Uliwezaje ukapata nafasi ya kwenda Ulaya sasa?
Ah, okay. Kwanza kama nasema ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Nje ya utalii chuo, kwa sababu nilikuwa nacheza part 2, part 3. Nakuja chuo, nikitoka chuo naingia street.
Sawa sawa.
Street na vitu viwili. Aidha nitafute mgeni wa activities au nikapige show acrobatic.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa napiga, kwa hiyo nilikuwa tunapiga kwenye hoteli za kitalii, kwa hiyo kwa huku nikimuomba Mungu katika mafanikio, na ndipo nilipopata sponsorship huko huko.
Wow.
Na niliulizwa tu swali, na washauri sana Watanzania wenzangu, marafiki vijana, siku zote mgeni anapokuuliza kitu usikimbilie nyumba, gari na nini. Mimi nilimwambia tunataka shule. Akamwambia unataka shule? Nikamwambia nataka shule. Akamwambia tafuta chuo vyuo vyovyote. Kwa hiyo mimi nikiwa tu kwenye mawasiliano nikatafuta vyuo vyovyote, nikamwambia nimepata vyuo, akaangalia, nikamtumia mpaka na programs, nikamwonyesha muona chuo ninasoma ni cha professional na ameona ninasoma chuo changu cha professional na anakubali kwa sababu nimeenda naye walking safari, anaona anafurahi sana. Anaambia level yako ni nzuri sana. Hii level inatakiwa usome high grade.
Zaidi, yeah.
Hey, level yako ni nzuri upate advance. Kwa nchini kwako inabidi upate advance. Nikamwambia, akaniambia una interest kwenda kusoma America? Nikamwambia I'm not interested to go to America in this moment. Akaniambia je, unaonaje kuja kusoma Netherlands? Nikamwambia thank you, hapo sawa.
Hapo sawa.
Ndio nikana nikasoma Netherlands.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda kusoma Netherlands, nilipofika cha kwanza tu ni lugha. Nilifikiri kule watu wanaongea Kiingereza, nikakuta kule ni Kichaga, Kimarangu.
Ni kweli. Kibara uelewi neno hata moja.
Sielewi na au tunasema umefika Mbulu kwa Wambulu, maana wanaongea na kwa hiyo
Uelewi. Empty, unaanza upya.
empty, naanza empty. Kwa hiyo nikaanza kusoma, na hapo nilipoanza kusoma nikaanza kusoma lugha ya Kiholanzi. Hapo hapo nikaunganishiwa sasa kusoma vitu ambavyo na interest navyo, ambayo nikasema nasoma community development na tourism.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa kitu ambacho kimenibeba ni Chuo nilichosoma cha professional, advance ya material niliyosoma hawakutaka tena kunifundisha, maana wamekuta ninasoma wildlife ecology, nimesoma wildlife ecology, natural history, nimesoma mambo yote ya tourism.
Wow.
Kwa hiyo akasema wewe una haja ya kusoma hivi vitu, tutakuwa tunakupa tu mitihani, kwa sababu walivyoona toka naambia, kutokana na grade ulionaye ya chuo chako ulichosoma Tanzania, sisi tutakuwa tunakupa mitihani.
Ili tukupime kwamba kweli.
Ni kweli hichi ulichokiandikiwa kwenye cheti au umetengeneza kama wa Nigeria, maana wana forge vyeti, wakifika kule vyeti wajihakikishie.
Ehe, ni kweli. Ni kweli, lazima mtu ajihakikishie.
Kwa hiyo nilivyokuwa nasoma community development na tourism, na ndipo nikasema sasa, what I'm going to do this country, inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo inabidi nisome lugha kwa nguvu na kusoma vitu vyangu vya utalii na mambo ya maendeleo ya jamii, jamii ya Netherlands na jamii ya Afrika.
Na Tanzania, wow.
Unaona, kwa kule Ulaya Netherlands hawajui kama Tanzania, Africa
Wanajua Africa. Ni kweli, they think it's a country.
is a country.
Eh?
Kwa hiyo kuna maswali mengi baadaye ndio yanachekesha sana, unaweza kuuliza mpaka unashangaa.
Yeah. Hebu tupe mmoja, eh?
Mfano unaweza kukuta unakutana na mtu anakwambia huko kwenu Afrika wana choo kama hiki.
Hamna.
Kabisa wanakuuliza kabisa. Unajua mimi nime evolve kwenye mambo ya social work in Netherlands, nakuwa kwenye clubs.
Yes, yeah.
Saa nyingine uko kwenye club. Nashukuru Mungu mimi sijai baguliwa na wazungu. Nataka nikwambie 100% mimi sijai baguliwa na wazungu. Yaani nilikuwa ni taa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu walikuwa wananipenda.
Wow.
Kwanza nilikuwa social. Alafu hizi stories wanazosema sijui mentality of slave, mimi haikuwa kwenye kichwa changu. Sijui mzungu alimtesa Mwafrika, sijui mimi haikuwa kwenye akili yangu. Sijui alimtesa babu yangu, hiyo ni babu yake, sio babu yangu.
Ni kweli, ni kweli.
Babu yangu alikuwa Kilimanjaro anakula ndizi vizuri.
Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo nilivyovikuta kule Netherlands, kwa hiyo mimi nilienjoy. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nao, na nimekuja kugundua society ya wazungu wanataka kitu straight. Hawataki kitu vya kona kona. Kama si wabongo unaambiwa njoo saa 5 unakuja saa 8. Mzungu anaga hiyo kitu. Anaambia leo shangazi anaumwa, kesho anaumwa mjomba, sijui. Hawataki kusikiaga hivyo vitu. Wanataka kitu kikiwa kimenyoka. In advance. Si uende kazini unapiga simu unamwambia asi unajua sijui moja mbili, wanataka in advance. Yaani kila mapema na kukaa mezani.
Mapema. Hebu let's take a short break after endelea. Haya.